Long wait for Kalonzo. The Standard, taarifa kuu, Azimio's long wait for Kalonzo. Sikia, wanasema hivi, will he decide? Kalonzo Musyoka ataamua, ataamka asubuhi na aseme nimeamua hivi. Eti kuna uwezekano kwamba Raila Amolo Odinga atakuwa unveiled kama coalition's presidential candidate, yani hapo Azimio, naye Uhuru atakuwa unveiled kama mwenyekiti, ukipenda chairman. With Raila set to be unveiled as coalition's presidential candidate and Uhuru as chairman. The question is, will Wiper boss join the campaign machine? Iwapo watajitokeza wanaazimio waseme haya, anayewania urais ndo huyu kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga, lakini hayuko peke yake, kwenye ubavu wake yupo chairman, mwenyekiti wa muungano huu ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta. Kalonzo Musyoka atakubali kuungana nao? Atakubali kujumuika nao? Hilo ndio swali ambalo kila mmoja analiuliza. Taarifa hizo zimechapishwa kikamilifu katika gazeti hili la The Standard na ndizo taarifa ambazo zimepewa kipaumbele. Kagwe set to revise tough COVID-19 rules. Kuna uwezekano kwamba tukiendelea kupata chanjo na tukiendelea kuzingatia swala zima haswa la kupata chanjo, kuna mawili matatu huenda yakalegezwa kutoka kwa Wizara ya Afya. Ni katika ukurasa wa 4 gazeti la The Standard. Wajua watu wengi wanapata chanjo na ndio wito ambao tunazidi kutoa, tupate chanjo ili tuwe salama dhidi ya virusi vya corona. Kwa hiyo hebu tusubiri tusikie, je, kuna mawili matatu ambayo Kagwe atalegeza ama ukipenda waziri wa afya atalegeza hapa nchini? Hilo nalo pia tutasubiri. Katika gazeti hili bado la The Standard, Theuri post to become president of Law Society. Tunajua Havi ametoka na Havi alisema kwamba anataka kuwa mbunge, anaingia kule kwa ubunge. Haya sasa, Theuri ambaye najua mnamfahamu anaitwa Eric Theuri, kuna uwezekano mkubwa kwamba sasa yeye ndiye atapata nafasi hiyo ambayo alikuwepo Havi. Tusubiri ukurasa wa 3 The Standard.
Gazeti la Daily Nation headline inasema 300 Azimio delegates to crown Raila. Hata wakati ambapo bado haijulikani kama Kalonzo ashakubali matokeo kwamba yuko ndani ya Azimio, inasemekana delegates wanakutana Nairobi. Hili nafikiri umelisikia tena na tena. Wanakutana kutoka 15 political parties, wanakuja Nairobi kesho, watakuwa KICC. Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuattend ama kuhudhuria, na wanaenda kumwendorse Raila Odinga. Yaani with or without Kalonzo, shughuli itaendelea kesho. Na baada ya hapo nasikia baba ataelekea Jacaranda. Fununu ni kwamba huenda wakaelekea maeneo hayo na unye Rais Uhuru Kenyatta. We? Sasa swali ni between now na kesho, Kalonzo atakuwa ameamua. What next for Oka? Ndio swali limeulizwa hapo. Ngoja usikie. Mtoto wako anafanya engineering. Mtoto wako ako na ndoto ya kufanya engineering. Inasemekana kuna courses zingine bogus za engineering. Mfano Nairobi UoN kuna Bachelor of Science Petroleum Engineering ni bogus. JKUAT Bachelor of Aerospace Engineering wanasema hiyo ni bogus. Bachelor of Chemical Engineering, Bachelor of Material Metallurgical Engineering. Twende Egerton, Bachelor of Civil and Environmental Engineering. We? Hizi ndio courses kila mtu sema I want to be an engineer. Zinaitwa bogus. Soma mengi zinginezo za KU ujue ni gani. Za Egerton hata sikumaliza ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily Nation kwamba kuna courses zingine hazifai Melody Kenya.
Eh?
You are engineer for what?
Eh?
For petroleum. Ulisikia wapi?
Usiongee vibaya. What are you saying?
No, ni si mimi.
And who's misleading our students?
Sasa uliza wanao approve.
Is it his universities? Is it how lecturers?
Thousands, thousands of students pursuing bogus engineering degree.
No. Who is misleading our students? You see now there's a loophole somewhere. Manake mbona ziko approved? Mbona hizi courses zinapatikana to begin with?
Melody, sikia hii itakuhusu.
Angoja.
Huko nimetoka.
Kwa nini tuna mislead watoto?
Nishatoka huko.
Why do we have these courses to be pursued?
Wacha nimetoka huko.
Parents to pay thousands of money.
Bogus nimetoka. Melody,
Yeah.
kuja hapa.
Nimekuja. Ushanitaga hivyo nachelewa.
Hapa pana kuhusu. Hapa usitoroke. Age of microwave unions and getting together simply for social media link likes.
Wanasema mapenzi siku hizi yale microwave.
Ehe.
Weka dakika moja toka.
Eh?
Mnaingia mnasema Melody na nani we are an item.
Ehe.
Twitter nyinyi muna trend usiku.
Ehe. Ehe. Eh.
Toka kwa nyumba yangu. Hiyo tu ilikuwa ya Twitter.
Kwa hiyo si mapenzi.
Hiyo ilikuwa tu ya Instagram, ya YouTube.
Oh. Eh. Eh.
Wanasema age of microwave unions and getting together just for social media likes and followers.
Jamani.
Mkishapata likes na followers
My sisters, can we do better? Can we do better?
and brothers.
My sisters, wacha niongee na dada zangu manake sitaki wajiingize kwa mambo kama hayo. Alafu hata pia ameongeza brothers. Can we do better?
Yes.
Imagine we can do better. Better than that.
Mapenzi ya kupikwa na kuni. Polepole tu.
Si ndio?
Microwave ni weka dakika 2 set.
Toa.
Toa.
Tumia kuni. Zingine hazijakauka.
Taratibu.
Moshi, pepeta.
Moshi upo lakini inapikika.
Kuna wakati moto unawaka vizuri.
Twende Taifa Leo, mama.
Jamani. Kalonzo kuachwa kwa mataa. Taifa Leo wanasema hivyo. Jamani, Kalonzo anatajwa left, right and center.
Bado ana muda.
Kalonzo kuachwa kwa mataa bado ya kufanya nini?
Ako na masaa kadhaa. Kabla kesho atakuwa anafuata gari limeondoka. Ngoja! Ngoja! Gari limeenda. Because ushaiona gari wamegonga iende. Kwamba kama hizi za Mombasa utakuwa unasimamisha kama kwa Mombasa Road.
We unasema pole pole, unasema pole pole.
Utafuata mbio na kamzigo.
Kuna
Ah, ngoja! Nilikuwa wacha.
Sawa. Ni sawa.
Tuende hapo kwa dondo.
Utamu wa Taifa Leo siku zote ni dondoo, ukurasa wa 9. Amkera mme wake kwa kumvalia kanga yenye maandishi ya kumsuta kila siku. Udada amejua sitagombana na wewe.
Maisha ni yangu.
Mimi kanga zangu tu nitakuwa naenda kuzitafuta zenye maandishi maalum. Kila nikifunga kanga unajisomea mwenyewe.
Sipangwingwi.
Kila nikifunga kanga.
Mme si longi.
Kila nikifunga kanga.
Utadu.